Kwa mtazamo wangu, hii ya kwa Mkapa mpaka Yanga ikapoteza, kuna sababu kadhaa, lakini mojawapo kuna baadhi ya wachezaji pale mbele Yanga maelewano hayakuwa mazuri sana. Kwa mfano, kuna wakati unamuona Fiston Kalala Mayele anaenda kushoto mahala ambako yupo Kennedy Musonda. Sasa zile rotation zile unakuta anakwenda na mpira vizuri sana, anawatoka vizuri, lakini akipiga kati hakuna mtu, kwa sababu unakuta Musonda hajaenda kuchukua nafasi ambayo Mayele alipaswa kuwa, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Nabi alipanga 4 4 1 1.
Mayele.
Hii 1 1 ya mbele inamaanisha Stephane Aziz Ki, mbele yake yupo Fiston Kalala Mayele. Lakini Mayele alikuwa anafanya kama waipa ya gari hivi kwenye kile cha kupangusia maji kwenye kioo cha gari, aenda kushoto naenda kulia. Na of course ukiwa nani mshambuliaji wa namna yake hivyo ndio inapaswa kuwa, uwe unplayable, mabeki washinde kukudhibiti vya kutosha. Lakini sasa alikuwa hawana mawasiliano sahihi, kwa sababu akienda kushoto anakuwa kati ya beki wa kulia wa, yani average position ilikuwa anakuwa kati ya beki wa kulia wa USM Alger, anazungumzia Saad Redwan yule namba 19, lakini na beki mmojawapo wa kati hapa nazungumzia Zinedine Belaid, lakini nafasi hiyo ambayo kwa wastani ndio aliyokuwa anapatikana Kennedy Musonda. Sasa ilitakiwa wakati mwingine anapokwenda Musonda aende kuchukua nafasi ya Mayele katikati. Unakuta Mayele anapiga mpira hakuna mtu hapa katikati, unapitiliza. Kuna baadhi ya matukio yalionekana hivyo. Au akiipiga kati basi Aziz Ki awe ashafika pia, lakini Kisinda ingie ndani nao wachangamkie mpira. Lakini pia viungo hapa nazungumzia sasa Mudathir Yahya basi ambaye alikuwa anaposhambulia ndio alikuwa aende mbele akaucheze, yani waongeze idadi. Huwezi kufunga kama hujafanya kitu inaitwa ku create overload. Muwe wengi kwenye eneo la mpinzani ili muweze kufunga. Sasa kuna mipira ilikuwa inapigwa namna hiyo inapitiliza. Kesi hiyo pia ilikuwa inatokea upande wa kulia kwa Kisinda na Aziz Ki. Kuna wakati unaona kabisa mpira unapigwa, anapita Kisinda, hamna mtu wa kumpasia, anajaribu mwenyewe, mpira unapitiliza. Hiyo ilichangia kwa kiasi fulani. Jambo lingine ni ambalo hili naamini sasa watalishughulikia kwa sababu sio la kujadili, kwa sababu hata kwenye mechi ya marudiano halitakuwepo. Kuna mtu anaitwa Khalid Aucho, doctor. Khalid Aucho, unajua katika mechi zilizopita hizi yeye alikuwa amecheza dakika 604. Katika dakika alizocheza hizi yeye ndo kinara wa kucheza faulu. Faulu 26. Yeye tackling ndo kinara akiwa na Mudathir Yahya basi amecheza tackling. Tackling kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Alikuwa shafanya 14. Sasa faida ya Aucho ni kwamba yeye alikuwa anajitoa kafara. Anahakikisha fouls wanazicheza Yanga nje ya eneo lao hatarishi. Na ni kwa sababu gani? Yanga kabla ya mechi hii kwa Mkapa walikuwa wamesharuhusu mabao 5. Mabao 4 yametokana na mipira ya kutenga. Walifungwa mawili dhidi ya US Monastir, mipira ya kutenga. Walifungwa wakati wanatoka 1-1 na Real Bamako kule Bamako Mali. Dakika ya 90 bao walifunga Emily Kona la kusawazisha, ilikuwa kona. Lakini pia walifungwa na Alex Ngonga wa TP Mazembe wakati wanashinda 3-1 kwa Mkapa. Kwa hiyo benchi la ufundi bila shaka wakaona tuna tatizo la kucheza mipira ya kutenga. Unalimaliza vipi? Unalimaliza kwa kuhakikisha unnecessary fouls, fouls zisizokuwa na sababu karibu na lango zikome. Kwa hiyo kama biashara ya kudhibiti wapinzani kwa faulu iwe mbele huko. Hiyo kazi ndo alikuwa anaifanya sana Aucho.